Tifa Media.
Everywhere.
Tifa Entertainment, kampuni binafsi ya Kitanzania iliyosajiliwa na BRELA na kupewa usajili namba 28 97 68 yenye makao makuu Temeke jijini Dar es Salaam. Kampuni inajishughulisha na utoaji wa huduma za chakula, upambaji na huduma za utengenezaji wa vipindi vya redio na televisheni. Mbali na shughuli hizo, pia huandaa matamasha kwa ajili ya mamalishe, baba bora na kujumuika na watoto yatima, kama anavyoeleza mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo Bi Latifa Habibu Masasi.
Kitu cha kwanza nilitaka kuwaunganisha akina mama wenzangu, niwaambie kwamba wanaweza bila kuwezeshwa. Wakijiamini wanaweza wakafanya mambo yao, wakalea familia na kila kitu na maisha yakaendelea. Pia wajue kwamba kuna watoto ambao ni yatima, lakini wanapenda na wao wawe na mama, wanapenda wawe na baba. Kwa hiyo akina mama nimewakusanya, nadhani wameona kabisa kwamba kuna watoto ambao wanauhitaji kutoka kwa akina mama. Nataka pia wao wanapita kuwatembelea watoto. Kingine ni kwamba dhumuni langu lingine, akina baba nimewakusanya hapa kama mababa bora, kwamba baba na mama wanashirikiana katika kulea mtoto. Umewezaje kumzaa mtoto ukashindwa kumlea? Umewezaje kusema unataka kwenda sehemu kama ulikuwa huna mpango wa kuzaa ukamtesa huyu mtoto? Uzazi wa mpango upo, kwa nini usitumie uzazi wa mpango ili ukakosa kumpa shida huyu mtoto? Unamwacha anazurura, anawapa shida watu wengine. Watu wakiona watoto kama hao wanapata shida, wanalia, wanahuzunika kwa sababu ya wewe ambao unajua uzazi wa mpango upo, lakini umeacha uzazi wa mpango na kumzaa mtoto kisha unamtelekeza, anakuwa hana mtu wa kumhudumia. Pia nimewaleta watoto nikiwa na maana ya mtoto kwanza, kwamba watoto wamekuja hapa wanahitaji faraja kutoka kwetu, wasijione kama hawana wazazi. Wazazi tupo. Kuna wengine hawajapata watoto. Ukitoka siku zako mbili tatu ukaamua siku moja ukaenda kucheza na watoto, tayari Mwenyezi Mungu amekupa mtoto.
Wakitoa salamu zao kwa mgeni rasmi, mamalishe na baba bora hao wa wilaya ya Temeke wana haya ya kusema.
Ndugu mgeni rasmi, kwa zaidi ya miaka takribani 5 sasa, kampuni ya Tifa Entertainment imekuwa ikiandaa tamasha la mamalishe kwa wilaya ya Temeke, Dar es Salaam. Lengo la kufanya hayo ni haya yafuatayo: kubadilishana uzoefu wa kutoa huduma yao kwa weledi, hasa usafi wao na usafi wa mazingira wanayofanyia kazi. Nia mojawapo ikiwa ni kuepuka magonjwa ya milipuko. Kama mnavyofahamu, kama mamalishe tunapika wakati mwingine katika mazingira sio eh? Kwa hiyo ndio maana tunakutana basi. Kuwashawishi waanzishe vyama vidogo vidogo vya kiuchumi kama vile vikoba ili waweze kukopesheka na taasisi za kifedha ili kukuza mitaji hiyo na kuimarika kiuchumi. Lengo letu lingine ni kupata jukwaa la kupima afya zao na kuwapa elimu kujikinga na maradhi hatari hasa ukimwi na kadhalika. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuwa kumekuwa na mwitikio mzuri, kampuni yetu kwa kushirikiana na mstahiki meya wa manispaa ya Temeke mkoa wa Dar es Salaam tumeamua kuzindua jumuiya ya mamalishe wa Temeke, tukio ambalo ndilo limetukusanyisha mahali hapa siku hii ya leo. Ndugu mgeni rasmi, kuzinduliwa kwa jumuiya hii kunaipa heshima ya kipekee kazi ya mamalishe. Aidha, mabadiliko yanayoendelea hivi sasa ya kuliweka jiji letu la Dar es Salaam katika mazingira ya usafi yanaendana na mojawapo ya malengo yetu. Hata hivyo, wakati zoezi linaendelea, tunaomba serikali iangalie namna ya kuwasaidia mamalishe hawa wawe na sehemu mbalimbali tengefu ili waweze kufanya shughuli zao kwa tija. Ndugu mgeni rasmi, ombi lingine ni kuhusu kuwasaidia mamalishe hao kupata elimu ya ujasiriamali na hasa namna wanavyoweza kukuza huduma yao ili iwe ya kisasa, mazingira bora na kukuza mitaji na hivyo kuimarisha uchumi wao na kusaidiana na Baba Bora kuwalea na kuwaendeleza watoto katika maisha yaliyo bora. Hapa katika swala zima la Baba Bora, Baba bora, mama huyu baba akiwa yuko bora ataweza kufanya mtaji wake vizuri. Lakini baba bora ni yule ambaye hata mama leo akienda kufanya shughuli zake za kupeleka sokoni, baba basi apeleke mtoto kliniki, baba basi ampeleke mtoto hospitali anaumwa. Lakini baba bora huyu pia aweze kusaidia hata shughuli ndogo ndogo pale wakati mama anaendelea kusema, mama pia anatafuta nini? Uchumi.
Umekuja sokoni kwetu Tandika kwa dhamira hiyo ya kutushukuru kuwa miongoni waliokupa ridhaa, lakini tukakueleza changamoto zinazotukabili sokoni kwetu zitokanazo na halmashauri yetu na mengineyo. Kwa ujasiri wako, huruma ulio nayo, umeweza kusaidia namna ya kupunguza changamoto zilizopo angalau kwa kiasi fulani. Kwa pamoja sokoni Tandika tunasema asante sana Mama Mbunge Aunty Latifa na ushirikiano wa kupunguza baadhi ya changamoto. Ubarikiwe sana, safari yako ya uongozi wako iwe nyepesi na yenye manufaa kwako na wananchi wa jimboni kwako. Amen. Ombi letu kwako, kwa huruma na bidii uliotuonyesha, tunaomba msaada kutujengea banda la mamalishe sokoni Tandika ambalo litafanyiwa kazi na mama na babalishe wasiopungua 50 au kwa kadirio dogo 40. Tunafahamu ushujaa na huruma uliotuonyesha kwetu kwa muda mfupi. Tuna imani kubwa kero hii ya banda utatusaidia ukishirikiana na viongozi wetu wa sokoni, kwani tupo nao bega kwa bega kwa raha na shida.
Wakipokea salamu hizo za mamalishe na baba bora, Bi Rehema Sadiki na Mariam Kisangi walikuwa na haya ya kusema.
Ndugu wananchi mliopo katika viwanja hivi vya Mwembe Yanga, mama lishe wote mlioko hapa pamoja na baba lishe, Baba Bora, Watoto Kwanza, taasisi za kiserikali na ambazo sio za kiserikali, watu wa huduma mbalimbali wa huduma za afya, huduma za chakula, wenzangu mlioko hapa Haitebo, viongozi wa chama na serikali, itifaki imezingatiwa. Awali ya yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa katika viwanja hivi na kuweza kushuhudia hili tamasha la Tifa Entertainment ambalo limeandaliwa na Aunty Latifa au na shirika la TEDC wameweza kuliandaa, lakini bado wameweza kushirikisha viongozi mbalimbali wa kiserikali ili waweze kuona umuhimu wa tukio hili, na ikiwezekana basi huko mbeleni tuweze kushirikiana, kwani jambo analolifanya ni la msingi na ni la muhimu sana. Mama lishe ni watu muhimu sana katika jamii yetu. Unaweza usione, lakini kwa uhakika mama lishe ndio wanalisha watu wengi au Watanzania wengi katika maeneo yetu, na haswa wale wa kipato cha chini ambao ndio wengi kwa asilimia ukilinganisha Tanzania nzima na wale ambao wanakwenda kule kwenye mahoteli makubwa. Lazima waangaliwe, lazima wawezeshwe, lazima waweze kutoa vyakula ambavyo ni safi na salama na ni bora kwa ustawi wa taifa letu. Kwa hiyo kwa Aunty Latifa kuanzisha tamasha kama hili ni kuwahamasisha wakina mama, kuwajengea uwezo, kuwaonyesha kwamba kazi wanayoifanya ni ya muhimu na inategemewa sana na serikali yetu ya Muungano wa Tanzania. Baba Bora na wao ni watu muhimu sana. Tumesikia hapa kwamba kuna kina mama ambao wakienda kliniki, akipima, akigundulika na maambukizi wakati wa ujauzito, kina baba wanawafukuza, kitu ambacho ni kibaya na hakistahili kwa jamii yetu. Kwa hiyo kwa tamasha hili la kuonyesha Baba Bora na jinsi ambavyo wameweza kufanya kushirikiana na wake zao, kuwapeleka kliniki, kuhudhuria, kujua shida zao ni shida zao wote na kushirikiana ni kitu cha msingi sana, kwa sababu inapunguza hata watoto au tunasema watoto yatima, watoto wa mtaani, kwa sababu pindi baba atakapomfukuza mama akaenda akajifungulia huko anakokujua yeye, tayari yule mtoto atakosa matunzo ya baba na mama, na inawezekana kabisa akawa ni mtoto wa mtaani, lakini chanzo ni baba, kwa sababu amemfukuza mama baada ya kugundulika kwamba ana virusi au amepata maambukizi ya ukimwi. Na nawaomba nichukue nafasi hii kuwahamasisha kina baba wote ambao mpo katika viwanja hivi, Ambao mna wake na wale mnaotegemea kuoa, wake zenu wanapokuwa wajawazito muwasindikize kliniki, mshirikiane nao kwa kila jambo, kwani kila linalopata mkeo ni la kwako pia. Nyinyi mmeshakuwa mwili mmoja katika shida na raha, matatizo yote ni ya kwenu.
Kwa kweli ni jambo jema ambalo umelifanya. Nimeipokea risala yenu kwa mikono miwili na nimeisikiliza vizuri sana. Tifa, wewe ni mtu wa kipekee. Kwa mara ya kwanza sisi kama wabunge na mwenzangu pale tumezoea kwenye risala tukute lukuki la changamoto. Hii ni ujasiriamali na hali ambayo inajionyesha kwamba wewe ni mwanamke shupavu na unapambana na changamoto zako, lakini na sisi kama wanawake wenzio tunatakiwa tutambue kwenye kundi au katika ulezi hakukosekani changamoto. Ndugu zangu kina mama, tuseme tumekuja kukabidhiwa kazi. Tifa leo umekuja kutukabidhi kazi, kazi ambayo tulikuwa tunaiona au tunaisikia mbalimbali, leo umekuja kutukabidhi rasmi kwamba sasa maandalizi yafanyike ipasavyo. Tumeona na mimi mwenyewe nimeshuhudia, nimepata simu nyingi sana kutoka maeneo mbalimbali wakiulizia huduma zitaanza saa ngapi, hiki kitaanza saa ngapi, macho itaanza saa ngapi, upimaji utaanza saa ngapi. Hii kwetu ni somo kwamba bado mahitaji ya huduma mbalimbali za afya kushuka chini kwa wananchi yanahitajika. Tunaamini serikali yetu sikivu ya Mama Samia Hassan imetujengea zahanati na hospitali nyingi, lakini bado kuna baadhi ya makundi wanahitaji huduma za papo kwa papo pasipo na hospitali au nje ya kituo cha afya. Mimi nikushukuru Tifa na nikuombe matamasha haya uendelee kuwa nayo, na sisi kama wabunge tutashirikiana na wewe katika kuhakikisha kwamba matamasha haya tunayafanya kwa ukubwa zaidi. Sisi umetupa somo kwamba tunatakiwa tuandae mkutano wa watu 9,000, tukae nao tujue mambo yao na hii huduma tuifanye kwa ukubwa zaidi. Mimi niwaambie kina mama, sisi wabunge ni watumishi wenu, tutumeni kazi, tuiteni na sisi tutawaitika, tuambieni tutawasikiliza. Kina mama wenzangu, mimi niseme hivi, kazi mojawapo ya mbunge ni kutambua juhudi zinazofanywa na serikali yake na kutatua changamoto za nchi yake au sehemu yake.
Tifa Media.
Everywhere.